Hivi ndivyo ilivyokuwa inafanyika hapo zamani. Mwenye dhambi anachukua kondoo, anakwenda naye mbele ya kuhani ili aweze kusamehewa dhambi zake. Ndio taratibu ambao Mungu aliuacha. Kuhani anakagua yule mwanakondoo vizuri ili amuone kama hana shida yoyote, maana mwanakondoo anawakilisha Kristo Yesu ambaye atakuja na kufa bila mawaa yoyote, bila dhambi yoyote. Hivyo mwanakondoo lazima awe msafi, asiye na kasoro yoyote. Na ndipo mwenye dhambi anaweka mikono yake juu ya yule mwana-kondoo, na kuhani huomba msamaha kwa niaba yake. Basi dhambi zote za huyu mwenye dhambi zinahama kwake na kuingia kwa mwana-kondoo. Kwa hiyo mwana-kondoo anabeba dhambi, lakini kumbuka mwana-kondoo hakufanya dhambi. Kwa hiyo haki yake yule mwana-kondoo inahama na kuingia moja kwa moja kwa huyu mtu mwenye dhambi, na hivyo huwa safi, na inabidi mwana-kondoo afe badala ya yule mtu. Ndipo kuhani humpa kisu, na yule mwenye dhambi anamchinja yule kondoo, na kondoo anateketezwa kama sadaka ya kuteketezwa, na hivyo yule mtu huwa safi kabisa, dhambi zake zimesamehewa. Yaani haki ya Kristo imemfunika sasa, anakwenda akiwa huru, dhambi zake zimeoshwa na yuko salama, anayo haki ya Kristo Yesu. Na hivi ndivyo Kristo anavyotufanyia pia.